Umeitwa kumtumikia Mungu, lakini pia umeitwa kutumikia watu wa Mungu. Na kila mara tunapokutana tunajifunza kuhusiana na mambo ambayo yanatusaidia kuboresha kile tulicho nacho. Hii ni vizuri sana. Wachungaji, mara zote tunapojifunza, napenda kuwakumbusha kwamba kondoo ambao tunawaongoza leo sio kondoo wa miaka ya 90. Wakati mwingine tusipojiandaa, wakati mwingine tusipofanya maandalizi kila mara na kujikumbusha vitu, tutajipata tuko nje ya mstari. Kwa sababu unapohubiri wale kondoo ulionao wanaingia kwenye Google mara moja. Kwa hivyo wewe unahubiri, mtu ameshakutangulia. Unaona kitu kama hicho? Yaani wewe unahubiri hata hujafika mahali ulikuwa unamaanisha, yeye tayari amesha Google kitu ambacho wewe unasema. Na siku inavyozidi kwenda, wale ambao hawapendi kujifunza wataacha kanisa bila hata kulazimishwa, wataacha wenyewe, kwa sababu usipotaka kujifunza huwezi kuongoza. Kiongozi ni yule anayejifunza kila mara. Usipotaka kujifunza hutaweza kuongoza kanisa. Wakati fulani Upentekoste ulivyokuwa ukiwaka moto miaka ya nyuma, kiwaambia watu nendeni mkasome, wanasema tunaye Roho Mtakatifu, yeye anatosha, hatutaki kwenda kuharibu kiroho tulionayo. Wanakataa kusoma, wengine wakasoma. Ndio sasa miaka ya hivi karibuni nao wameamka, wanataka kusoma. Kwa nini? Ni kwa sababu huwezi kuongoza kanisa, huwezi kuongoza watu kama hupendi kujifunza. Lazima tujifunze, hakuna namna, na Biblia ni wazi. Na kwa bahati nzuri tu ni kwamba ni muhimu kuangalia Biblia vizuri inasema nini, tusije tukalazimisha Biblia iseme kile tunachotaka. Maana Biblia inasema Roho Mtakatifu atawakumbusha yale niliyowaamuru, yale ambayo mmekwisha kujua. Yeye anatukumbusha, sio kutufundisha. Kwa hivyo lazima kujifunza. Amen.
Amina.
Ukipata kitu chochote ambacho kinahusiana na kujifunza, iwe ni masuala ya uongozi, iwe ni masuala ya maendeleo, iwe ni masuala ya kijamii, jifunze. Tujifunze. Itafika mahali unabaki kwenye kanisa tu peke yake, hujui kitu kingine, ni hapo tu. Na sasa usipokuwa na mbinu nyingi za kuongoza kanisa, ni kazi kubwa. Kwa hivyo tunapojifunza, tunapokuwa kwenye semina hii, tunapokuwepo katika eneo hili mpaka tumalize, shauku yangu ni kwamba ni kuchochea ujifunze. Jifunze tu, kwa sababu itakusaidia. Tusiwe outdated, watu ambao hawajui kinachoendelea. Tunasema hayo ni mambo ya kidunia, tuachane na mambo ya kidunia, sijui nini na nini. Sisi pia hatuishi mbinguni, hapa ni duniani. Amen. Kwani tunachunga mbinguni? Kama tunachunga mbinguni ndio tuache kusoma, lakini hapa ni duniani na ndio mahali pazuri pa kujifunza. Kuongoza watu leo ni kazi kubwa sana, lakini nataka nizungumze uongozi wa kiroho. Nimejaribu kuweka katika uongozi wa kiroho kwa sababu kuna uongozi wa aina mbili. Kuna uongozi wa aina tofauti tofauti, lakini sisi tunaongea uongozi wa kiroho. Kwa muda huu ambao tunao, muhimu tujikumbushe kidogo juu ya uongozi wa kiroho. Katika kitabu cha Matendo ya Mitume Sura ya 20 fungu cha 28 hadi 31. 20 28 hadi 31. Na hata kukiwepo na watu ambao ni washapu, tunaweza tukasoma sote, tunafanya kazi moja tu. Naweza ukasoma mahali ulipo, unaweza ukasoma.
Matendo ya Mitume 20:28 mpaka 31. Tasoma. Jitunzeni nafsi zenu na lile kundi lote nalo ambalo Roho Mtakatifu amewaweka ninyi kuwa waangalizi ndani yake, mpate kulilisha kanisa la Mungu alilolinunua kwa damu yake mwenyewe. Najua mimi ya kuwa baada ya kuondoka kwangu mbwa mwitu wakali wataingia kwenu, wasilihurumie kundi. Tena katika ninyi wenyewe watainuka watu wakisema mapotofu, wawavute hao wanafunzi wawaandamie wao. Kwa hiyo kesheni mkikumbuka ya kwamba miaka mitatu usiku na mchana sikuacha kuwaonya kila mtu kwa machozi.
Amen. Haya ni maneno ya Mtume Paulo akiagana na wazee wa Efeso katika Mileto baada ya katika safari yake ya mwisho ya tatu ya umisheni. Paulo alikutana na wazee na akazungumza mambo ya muhimu sana kwa ajili ya viongozi. Haya ni maneno ambayo yanalenga hasa kwa viongozi. Hii sio kwa ajili ya washirika, hii ni kwa sababu ya viongozi. Kuna maandiko mengine yanaendaga kwa sababu ya watu fulani, na hii inaenda moja kwa moja kwa wale ambao wanaongoza. Paulo katika kuwakumbusha watu hawa mambo haya katika uongozi wa kiroho, kuna mambo ya muhimu sana ambayo kama viongozi tunapaswa kufahamu. Litunzeni kundi. Hii ni sehemu ya pili, lakini sehemu ya kwanza kabisa katika sehemu hii tunapozungumza kuhusiana na uongozi wa kiroho ni lazima kujitunza wewe mwenyewe. Hiyo ndio kitu ya kwanza, kujitunza mwenyewe, kwa sababu anasema tunzeni nafsi zenu. Kabla hujaanza kutunza watu wengine, lazima ujue kujitunza mwenyewe. Huwezi kutunza watu wengine kama hujui kujitunza wewe mwenyewe. Namna ambavyo unaweza ukajishughulikia mwenyewe ndivyo ni picha nzuri sana kuonyesha kwamba namna gani unaweza ukasaidia watu wengine.
Amina.
Nilikuwa na rafiki yangu mmoja alinieleza, ni mchungaji lakini ni kijana, alikuwa anatamani kulitunza kanisa, kulikuza kanisa. Kwa hivyo kazi yake kubwa ni kutunza kanisa na kulikuza kanisa kwa haraka. Akafanya hivyo kwa nguvu zake kabisa. Na hata alisema, kwa sababu mimi nina nguvu, wala sihitaji mambo mengine, ninaenda nafanya kazi kwa nguvu zote. Siku moja akiwa anaomba, alisikia sauti kwamba unahitaji kujitunza kwanza wewe mwenyewe, unahitaji kukua kwanza wewe mwenyewe, sababu huwezi kukuza kanisa kama wewe mwenyewe hujakua. Unajua watu wenye tabia za kitoto wanaweza wakawa na watoto lakini wasiweze kuwalea waweze kukomaa, kwa sababu hata wao wenyewe ni watoto. Ama mjaona kwamba kuna watoto wenye watoto, eh? Mtoto akilia, mama naye analia, maana ni mtoto, na baba naye analia kwa sababu naye ni mtoto. Wote nyumba nzima, baba naye analia, mama analia, mtoto wote ni watoto. Kwa hivyo watu hawa wanaweza wakawa na watoto lakini hawana uwezo wa kuwatunza wale watoto waweze kuwa watu wazima. Huyu akaambiwa, wewe unafaa kukua kwanza wewe kabla ya kanisa kukua.
Lazima ukue kwanza. Kwa nini? Kwa sababu hata siku moja kanisa haliwezi kufika mahali ambapo wewe hujawahi kufika. Katika maono, katika imani, haliwezi kufika mahali. Itafika kanisa litafika ni mahali umeshawahi kuwepo, aidha kiimani au kwa maono. Ni hivyo ilivyo. Jitunzeni nafsi zenu na lile kundi pia. Paulo amekaa kwa miaka 3 Efeso akijaribu kufundisha mambo ya msingi kwa ajili ya kanisa. Na sasa wazee wanakaa na wanafanya mazungumzo ya mwisho. Jitunzeni nafsi zenu. Jambo la muhimu la kwanza kwa viongozi wa kiroho ni kujitunza nafsi zao wao wenyewe. Huwezi hata siku moja ukatunza watu wengine kama hujui kujitunza wewe mwenyewe. Asikudanganye mtu. Maana kuna watu wengine wanafikiri kama maisha yao hayana mguso kwa huduma zao. Maisha yetu ya kila siku yana mguso mkubwa katika huduma tunazofanya. Ikiwa hatujitunzi, ikiwa hatukai sawa, hata hiyo huduma tunayoifanya tunafanya tu. Jitunzeni nafsi zenu. Hili ni jambo la muhimu la kwanza, kwa sababu inasema jitunzeni nafsi zenu na lile kundi pia. Kwa hivyo cha kwanza ni kujitunza wewe mwenyewe. Unaweza kujitunza kwa namna gani? Kama kiongozi wa kiroho lazima tujifunze kujitunza wenyewe, kuepukana na mafundisho mabovu. Kujitunza tunakozungumza sasa ni kujitunza kwa kupata neno la kweli la Mungu. Kuna mafundisho potofu sasa. Kwa hivyo usipojiangalia nafsi yako unajikuta umeingia katika matatizo mengi. Sasa hivi tunaangalia katika media mambo yanayofanyika. Kila mtu anafanya kitu anachotaka kufanya. Katika kila kitu kimekuwa na wavamizi wake, kimekuwa na, kwa sababu wanasema, sio msemo mzuri, lakini pengine ni hivyo kwamba msafara wa mamba kenge nao wanafanyaje? Wamo. Hata humu kanisani kumevamiwa pia huku. Kwenye mambo ya huduma hii ameingia mpinga Kristo ndani yake. Wamevamia, wameingia kwa siri. Wanaonekana kama ni kondoo, lakini kumbe ni mbwa mwitu. Hawajali juu ya shida za watu, hawajali juu ya nini watu wanachopitia, wanachoangalia nini kinaingia. Kwa hivyo humu namo watu wameingia ambao sio wa mahali hapa. Lazima tujue kama wachungaji, kama watumishi wa Mungu, kujitunza mbali na mafundisho potofu. Kuna mafundisho yanayoendelea potofu sana. Mafunzo ama mafundisho ya utabarikiwa, lakini hawatakufundisha njia sahihi ya kubarikiwa. Watakwambia tu upande ili ubarikiwe. Unapanda wewe, alafu anavuna mwingine. Hii ni maisha ambayo ni ngumu sana. Hata huko mbinguni sidhani kama design ya maisha haya yapo. Sidhani. Ni maisha ya ajabu sana. Kwa hivyo tusipojiangalia tutajikuta tunaingia kwenye mambo hayo hayo. Ni mambo haya Paulo anashauri hapa kwamba jitunzeni, kwa sababu kuna watu ambao hata nikiondoka tu wataingia. Na mafundisho waliokuwa wanapeleka ni mafundisho mabaya. Na ikiwa hatutajali juu ya mafundisho tunayosikiliza, sio kila kitu tunaweza kusikiliza wapendwa. Sio kila mhubiri tunaweza kumsikiliza. Jitunzeni nafsi zenu, maana kile kinachoingia katika akili, katika moyo, inaweza ikaathiri huduma yako. Kwa hivyo jitunze, epukana na mafundisho mabaya. Tuepukane na mafundisho potofu. Wale ambao wanahubiri juu ya kufanikiwa tu, hawahubiri juu ya Yesu anakuja. Hawahubiri tena juu ya dhambi.
Dhambi imeonekana kama ni kawaida kanisani, lakini Yesu anarudi. Yesu anakuja, hata kama hatutaki, ila Yesu anakuja. Hayo mahubiri hayafai katika makanisa ya leo. Wanataka wasikie utabarikiwa, panda, alafu mwingine avune. Tunawatwika watu mizigo mizito na sisi hatugusi kwa mikono yetu. Kujitunza, jitunze nafsi yako, jilinde. Watu wananyweshwa jiki, wengine kila mtu sasa hivi ana mafuta. Wewe kagueni tu washirika wenu makanisani, utapata kwenye kipochi wa mama, afadhali mama mmoja yuko hapa, kwenye pochi yake kuna kichupa cha mafuta. Kwa nini? Ni kwa sababu ameambiwa mafuta haya yataondoa matatizo yako yote. Anayo. Ukiangalia tena zaidi utapata chumvi. He, jamani, kila mahali watu wamesahau kwamba mafuta ilikuwa kwa watu wote. Mafuta ilikuwa kwa baadhi ya watu tu. Mafuta ilikuwa kwa makuhani. Someni Biblia. Mafuta yako kwa makuhani tu. Utapata makuhani wana mafuta, nabii, lakini vile vile mfalme. Na si kila mfalme, ni yule mfalme amechaguliwa na Mungu. Kwa hivyo mafuta inakuwa na watu maalum, sio kila mtu. Sasa leo umekuwa nabii, wewe umekuwa nabii mwenyewe. Wananunua fagio, sijui inaitwa chelewa, sema nenda ufagie shetani huko. Shetani huwezi fagia hivyo. Saa zingine tunafanya watu kuwa wajinga kabisa. Nyinyi mnafikiri shetani yuko kwenye vumbi? Watu wanateseka kwa sababu ya mambo. Kuna mafundisho mengi sasa hivi ambayo yanaendelea. Ukijaribu kusikiliza yanakinzana na ukweli wa neno la Mungu. Tujitunze wapendwa, kwa sababu msifikiri manabii wa uongo wanatokeaga nje, hapa hapa ndani. Nyinyi mnafikiri ni nje? Ni hawa hawa ambao tunawafundisha hapa ndio wanakaa, maisha yakiwa magumu wanasema acha nijaribu njia nyingine. Maana mtu mmoja alikuwa anasoma chuoni, baada ya miaka 4 yake ya kusoma akaenda akawa mganga wa kienyeji. Kwa hivyo usifikiri kwamba manabii wa uongo wanatokea nje. Hapa hapa wanatokea watu ambao hawaridhiki, hawatosheki na kile Mungu anafanya juu yao. Wanajaribu kupindisha neno la Mungu kwa sababu ya matakwa yao wenyewe. Kwa hivyo tujitunze. Jitunze na kile ambacho unafanya. Jitunze nafsi yako. Maana wameingia manabii wa uongo ambao wanafundisha mafundisho yanayoenda kinyume na neno la Mungu. Na ujue Biblia ilivyo, unaweza ukaiambia Biblia iseme chochote ambacho utataka iseme na ikasema. Ni sawa?
Ndio.
Kwa sababu kuna watu wanatumia Biblia hii hii kwa ajili ya kufanya vibaya. Imeandikwa, nendeni, karibishaneni ninyi kwa ninyi. Kwani si imeandikwa hivyo?
Yes.
Wasomi wa Biblia, si ni hivyo?
Ndio.
Karibishaneni ninyi, pendaneni ninyi, msinyimane. Ila iwe mmepatana kwa muda, muombe alafu mrudiane tena. Maandiko hayo hayo. Hayo hayo. Wanasema imeandikwa tusinyimane. Sasa ukipata mtu ambaye hata hana msimamo mzuri wa kiimani, anasema kama Biblia imeruhusu mimi ni nani nikatae? Imesema msinyimane. Mimi ni nani bwana nikatae? Wakorintho wa kwanza sura ya 9:11. Ikiwa tumewapandia ninyi vitu vya rohoni, je, ni kazi ngumu kuvuna vyenu vya kimwili? Mujibu sasa. Ni ngumu? Zimeandikwa. Msinyimane bwana.
Ni Wakorintho wa kwanza 7:5 bila shaka. Kwa hivyo wanaungaunga maneno tu, halafu ukashangaa wanatokea watu wabovu kabisa. Nyinyi makanisa yenu hayajaokoka kwa sababu hata Biblia inasema kunywa kidogo. Timotheo wa kwanza sura ya 5:23. Kuanzia leo usinywe tena maji peke yake kwa sababu ya matatizo ya tumbo, unywe mvinyo kidogo. Kwa hivyo ukinywa kidogo sio dhambi, kunywa mpaka kulevya ndio dhambi. Kwani wote tuna matatizo ya tumbo? Na hata hivyo wakaandika safari moja inaanzisha nini? Safari nyingine. Kuna mafundisho ya ajabu ajabu sana. Ukitaka kuiambia Biblia iue, ikuruhusu kuwa, itasema tu hivyo unavyotaka. Maana watu wanaunganisha maneno. Yesu akamwambia, kile unachofanya fanya upesi. Na Yuda akaenda akajinyonga. Yesu akasema fanya hivyo. Tayari mtu ameshajiweka kamba hapo. Biblia hii, watumishi wa Mungu, usiwahi kusubiri udanganywe na Qur'ani. Hawatawahi kukudanganya na Qur'ani, watakudanganya na hii hii ambayo unaiamini na unaijua. Ndio hiyo watajaribu tu kupindisha maneno kidogo, alafu ikasema uongo. Tafadhali tujifunze, tujue kwamba tayari mpinga Kristo yupo. Mafundisho mabovu yanaendelea makanisani, na unajua watu hawapendagi ukweli, watu wanatakaga bla bla tu. Ukiona watu sehemu wanapiga kelele, hakuna mafundisho ya kweli aina yoyote, ndio watu watajazana. Wewe ukihubiri ukweli utabaki na watu 20. Kwa nini? Kwa sababu Biblia inaeleza katika Wakorintho kwamba watu wamependa giza kuliko nuru. Hata nuru imekuja, lakini wanang'ang'ana wakae gizani ili mambo yao yasije yakamulikwa. Kwa hivyo tujitunze, tujiepushe na mafundisho mabaya, tujiepushe na mambo ambayo sio ya kimungu. Yapo mambo ambayo yanaonekana tu ni ya kawaida katika dunia hii ambayo hayaleti utukufu kwa Mungu. Sisi tumeitwa na Mungu kwa sababu ya kumtumikia Mungu, na kama ni hivyo, lazima tujitunze. Yale ambayo sio ya Mungu tuachane nayo, yale ambayo hayampendezi Mungu tuachane nayo, tusije tukaingia katika mijadala ambayo haina sababu yoyote. Maana kuna watu ambao wanajiingiza katika ubishi ambao majibu yake hayatapatikana hata leo. Lazima tujitunze, tuonekane ni watu ambao wameitwa na wanakusudi, tunaishi kwa kusudi hapa, sio wapoteza muda. Maana ninaona wengine wakisema twende tukapoteze muda kwenye baa. Hatuna muda wa kupoteza, kwa sababu tuna kazi tunatakiwa kufanya, na tunaweza tu kufanya kukiwa mchana, usiku unaingia sasa. Lazima tujitunze wapendwa, lazima tukumbuke tuna nini ambacho tunafanya hapa duniani. Baada ya muda mfupi tu tutaungana na mwenye kazi. Kwa hivyo tunafaa kufanya usiku na mchana tukijua kwamba Yesu anakuja. Nilipenda sana msukumo wa Paulo katika huduma aliyokuwa akifanya, kwa sababu baada tu ya kusikia kwamba Yesu atakuja upesi, walisema hata kuhangaika na mambo ya familia itatuchelewesha. Wakafanya kazi usiku na mchana wakijua Yesu atakuja hivi karibuni. Tusije tukajiachia kusema kwamba miaka 2000 imeshapita, bado labda atachelewa chelewa. Yesu anakuja, na anakuja na ujira mkononi kumlipa kila mtu kwa kile alichokifanya. Kwa hivyo jitunze, kumbuka kwamba una kusudi kuwepo hapa, haupo kwa bahati mbaya. Watu wengine wanafikiri kwamba kwenda katika utumishi ama kuwa mtumishi ni kwa sababu ni bahati mbaya tu. Sio bahati mbaya, Mungu ana kusudi. Na kuna watu wengine ambao ni wazuri hata kukushinda, lakini wewe umepewa nafasi na Mungu. Mtumikie Mungu.
Amen.
Amina.
Jitunze, epukana na mafundisho mabaya. Lakini vile vile ni muhimu kukumbuka kwamba katika kujitunza sisi wenyewe, maisha yetu yamuonyeshe Mungu jinsi alivyo. Maisha yetu ya kila siku yamuonyeshe Mungu jinsi alivyo. Maisha yetu yaonekane ikiwa tunamtumikia Mungu. Maisha yetu ya kila siku sio sehemu moja ya maisha, ni maisha ya kila siku. Tunapoamka, tunapotembea, tunapozungumza na watu, maisha yetu yaonyeshe jinsi ambavyo Mungu alivyo, kwa sababu watu hawawezi kumwona Mungu kwa macho, ila wanaweza kumuona kupitia wewe. Usemi, maisha unayoishi. Ikiwa Mungu ni pendo, tunatarajia upendo kwa watu wake. Ikiwa Mungu ni pendo, tunatarajia kuona upendo huo kwa wachungaji. Saa zingine hatuelewi Biblia maana ni ngumu, lakini tunapoishi maisha ya uhalisia, watu wanajifunza kutoka kwetu. Sisi ni barua, na ikiwa barua kama barua hausomeki vizuri, itawachanganya watu. Mambo yanabadilika, kwa sababu kwa wachungaji wa miaka ile ya zamani walikuwa ni watu wa kujitoa sana na kufanya kazi katika mazingira magumu. Leo ukituma mwinjilisti akafanye kazi mahali, atakwambia pikipiki nitaendaje? Huko kuna gesi, huko kuna network. Kwani unaenda kufungua kibanda cha simu? Sema unanipelekaje mahali hakuna network? Hata hii network yenyewe si tumekuja kujua tu leo. Kwa sababu zamani ilikuwa yani maisha yalikuwa ni safi kabisa. Hakuna simu. Kwa hivyo hakuna hii mambo ya kusambaza uongo uongo kama leo. Unafanya kazi, unatembea na miguu kwenda kanisani, utarudi na miguu kuja nyumbani. Leo ukituma watu wa sasa hivi, anasema mzee, sasa unaniachaje hapa? Sijui hata kujitolea kwao ni wapi sasa, maana kanisa ndio wanaotuma, wanapeleka sijui chakula, wanapeleka hii kazi hii. Maisha yetu lazima yaonyeshe Mungu alivyo. Kuna siri kubwa katika kufanya kazi kwa mazingira magumu. Watu hawajajua tu. Kuna baraka zimefichwa katika machozi sana. Ukiona mtu ambaye anafanya mazingira magumu, huwa kuna siri kubwa katika maisha. Watu wanataka maisha tu mepesi mepesi tu. Mungu anataka upite maisha magumu kwa sababu ya kukufanya uwe mkomavu. Kidogo tu mtu anaweka mikono kichwani, kanisa halinitunzi, kanisa haliniangalii. Kwani kanisa ndio wamekuita? Hata nataka niache hii kazi. Acha, ondoka, maana Mungu ana watu wengi. Okay, lakini ngoja nikushauri kabla hujaondoka. Kabla hujaenda nataka nikushauri. Usiache hii kazi. Usiache hii kazi. Usiache hii kazi mapema. Nataka ufanye hivi. Kama unataka kuondoka, fanya hiyo kazi ifanikiwe. Kanisa lijengwe. Kanisa wanunue magari ya kanisa. Wakishanunua magari na wamejenga majengo ya kutosha na watu wamekuwa wengi, lete funguo na kola, ondoka. Wewe unafikiri kuna mtu ataacha? Ikishafikia hapo, hakuna mtu anataka kuacha. Watu wanataka kukimbia kwa sababu ya ugumu, na hakuna namna ambavyo tunaweza tukakimbia ugumu, maana Mungu anataka tupite hapo tujifunze mambo mengi.
Amina.
Katika Zaburi ya 23 Daudi anasema, Nijapopita kati ya bonde la uvuli wa mauti, sitaogopa mabaya, maana wewe u pamoja nami. Nataka msikie hii. Mara nyingi kila mtu ana bonde, kila mtu ana bonde lake, na hakuna mtu atasaidia mwingine bonde lake. Kila mmoja utapita kwenye bonde lako wewe na Mungu wako. Na kwa nini Mungu anataka tupitie hapo? Tunahitaji kupitia ili tusikilize vizuri, ili tupate kumfahamu Mungu alivyo, ili tupate kujua hata sisi wenyewe tulivyo, sisi ni nani. Na uzuri ni kwamba hakuna guarantee kwamba hutapata majaribu. Hiyo ndio namfurahia Mungu. Guarantee ipo tu kwamba Mungu atakuwa pamoja nasi. Tunaelewana? Hakuna guarantee kwamba eti hatutapitia shida. Hakuna guarantee kwamba hatutapitia magumu. Tutapitia sana, lakini uzuri ni huu, Mungu atakuwa pamoja nasi. Na anataka tupite hapo, maana tunapopita hapo, ukitoka umeng'aa. Watu wanafurahia matokeo ya leo ya jinsi ulivyo, lakini hawajui umelia kiasi gani, hawajui mabonde na milima uliopanda. Wanaona tu huduma inaendelea vizuri, wanasema huyu na ubovu na unajua watu wameingiliwa na kirusi katika akili zao. Ikiwa mtumishi anaonekana amefaulu katika huduma, hawaangalii nyuma yake alifanya nini. Wanasema tu hiyo ni nguvu za giza, hiyo ni Illuminati, hiyo ni Freemason. Mungu wetu ni mkuu zaidi ya vitu vyote.
Yes.
Hata hiyo inaitwa Illuminati, Freemason, hao ni wadogo. Mungu wetu ni mkuu sana, na ni Mungu anayefanikisha, ni Mungu anayetajirisha.
Amen. Amen.
Kila mtu anayefanya hii kazi kwa moyo wa kujitoa kabisa, lazima atafanikiwa tu.
Amen.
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 Kwa hivyo jitahidi maisha yako yaonekane, Mungu aonekane katika maisha yako. Amen. Usiogope magumu, maana magumu ndio yanakufanya ung'ae vizuri. Magumu ndio yanakufanya utembee katika hatua zinazotakiwa. Usiogope. Wewe fanya kazi ya Mungu vizuri. Hakikisha katika huduma unayoifanya Mungu anaonekana. Wacha watu wasema wanavyotaka, lakini wewe unajua unafanya nini. Hakikisha Mungu anaonekana. Na katika semina hii, hata kama kuna maswali, rafiki zangu, mimi nimekuja hapa kwa sababu yenu. Kwa hivyo hata kama kuna maswali, mimi nafikiri ni kama Bishop hatanifukuza, mimi nitaruhusu maswali, maana mimi ni mwalimu na tumekutana tu hivi. Baada ya mwisho wa jambo ambalo nitasema, nitaruhusu tu tujifunze hata kupitia maswali, sababu tunakutana na changamoto nyingi wachungaji. Na unajua, usikubali kufa na ya kwako. Hapa ndio mahali pa kupona, maana hapa ni garage.
Amen.
Tumekuja kukaza sehemu ambazo zimelegea legea, tunaweka grease sehemu zingine ambazo ziko kavu. Kwa hivyo tukipata nafasi, wewe uliza tu swali ambalo linahusiana na mambo ya kihuduma, nafikiri tutasaidiana, maana lengo letu sio kwa ajili ya kujifunza na kumaliza siku zilizopangwa. Nafikiri lengo letu ni kujifunza na kuondoka tumebarikiwa na tumejengwa tena. Hili ndio kusudi la kuwepo hapa. Kwa hivyo kama mimi nitaruhusiwa nitumie njia hiyo, tafadhali sana. Askofu, hiyo si ni sawa? Tukipata tu nafasi ya maswali ya angalau mawili, sio yote, maana tutaweza jibu maswali yote, lakini angalau tutasema maswali machache tu. Maisha yetu yaonekane kuwa kweli Mungu yuko pamoja na sisi. Hakuna sababu ya kufanya kazi ya Mungu na Mungu hayuko pamoja na wewe. Hakuna sababu. Kama unakuja kufanya kazi ya Mungu na Mungu hayuko na wewe, achana nayo. Maana hii kazi haifanywi kwa nguvu za kibinadamu. Hii inafanywa na nguvu za Mungu mwenyewe. Kwa hivyo tunahitaji kuhakikisha kwamba maisha tunayoyaishi Mungu yupo.
Amen.
Wacha watu washuhudie kwamba kweli Mungu yuko pamoja na huyu ndugu. Maisha yetu ya kila siku, familia zetu. Wakati mwingine kuna watu wazuri sana kuhubiri madhabahuni, lakini ni wabovu katika familia zao, na hauwezi kusimamia Kanisa la Mungu kama hujaweza simamia watu wawili au watatu. Wachungaji wananiangalia, lakini huo ni ukweli. Huwezi, lazima familia ya mchungaji ifanane na hiyo kitu anayoifanya. Sio kwamba mama anauza maharage, baba anauza mkaa. Hiyo biashara iendani. Au umeona hiyo biashara ikikaa kwenye sel moja, yani unaenda dukani unaona shelf imepangwa kopo ya mkaa na hapa kuna kilo moja ya maharage. Haiendagi hivyo. Kama ni mkaa itatengewa mahali pake, maana mkaa nayo yule anafanya kazi ya mkaa baada ya muda atafanana na mkaa. Yule anafanya kazi ya dukani baada ya muda atafanana na hiyo, si ndio? Huwezi weka vitu hivi pamoja. Lazima kile tunachofanya kifanane katika familia zetu. Na wachungaji watalaumu kwamba wamama ni wakorofi. Sio wakorofi, ni kwa sababu tunawaka wake zetu, tunafikiri wao ni ziada tu ya hapo nyumbani. Wale ni watumishi wamekuja kwa sababu ya kwako, ni msaidizi. Sasa wanapokuja usimtumie, yeye ataanza kukutumia. Na hapo ndipo panakuwaga pagumu. Unataka kuwa umeokoka kuliko mke wako, sio? Na ni mwili mmoja, sio? Eh? Wapendwa, Biblia inaeleza tu vizuri. Yule hawezi kutunza familia yake, ataweza kutunza kazi ya Mungu? Hawezi.
Hawezi.
Na wakati mwingine tuongee tu ule ukweli, wapendwa watumishi wa Mungu, kama kuna sehemu ambazo zina changamoto katika huduma hii tunaifanya ni familia. Mara nyingi familia inakuwaga shida, na ni kwa sababu wenyewe tunasema hiyo wachana naye, mimi niko kiroho zaidi. Wewe pambana kiroho zaidi, alafu nyumbani huku kunaharibika. Wengine wanaacha familia, hawaachi matumizi. Uko busy na huduma. Kwani huduma ni yako? Ulikuta huduma, utaacha huduma.
Sawa.
Msije mkajidanganya kwamba hiyo huduma ni yako.
Sawa.
Familia ni ya kwako, huduma ni ya Mungu. Sawa?
Amen.
Hiyo sasa sijaokoka hapo. Lakini nawaambia ukweli.
Amina.
Familia ni yako, alafu huduma ni ya Mungu. Kwa hivyo tunaanza na familia.
Ndio.
Familia zetu zionekane vizuri.
Ndio.
Huwezi kaa na mke wako kama dada yako. Huwezi. Na hao wapendwa, huhitaji kukaa nao kiroho. Sawa? Hawa wanahitaji akili. Sasa tunataka tu tuimbe haleluya mpaka hata bedroom tunaimbaga haleluya. Lazima uwe mjanja. Wachungaji. Hivi watu wengine wanaonaga kama wachungaji sisi ni washamba sana. Kumbe wataalamu ni sisi wenyewe. Ni vile tu hatutaki kutumia kile Mungu ametupa. Si ndio? Tunza familia ndio utunze kanisa. Huwezi tunza kanisa kama huwezi tunza familia. Amen.
Amen.
Kujitunza sisi wenyewe. Nazungumza juu ya kipengele hicho, kujitunza sisi wenyewe. Na katika kujitunza sisi wenyewe, kuwa mtumishi ama kuwa katika huduma, jamani, hii sio laana, ni baraka. Sawa? Hii huduma ionekane ni baraka kwa familia zetu.
Mm.
Maana saa zingine huduma hii inaonekana kama ni laana, inaonekana kama ni mzigo. Maana watoto wetu ndio wa kulala chini, wageni walale kitandani. Watoto wetu ndio wale maharage ama kiporo cha jana, mgeni ale kile kitu kizuri. Tusifanye huduma hii ionekane kama ni laana au mzigo kwetu. Wakati mwingine utaona watumishi wengi walioanza huduma katika mazingira magumu, wameanza katika mazingira ambayo yani sifuri kabisa. Yule aliyefanya kwa uaminifu, Mungu amebadilisha maisha yake.
Amen.
Lakini kuna wengine ambao wanafanya huduma hii sasa inakuwa kama ni mzigo, hawafanyi kazi, especially wa Pentecost. Samahani kama nimesema vibaya, Lakini ni hivyo ilivyo. Hawataki kufanya kazi. Sisi hapa hawapo. Hapa hawapo. Hawataki kufanya kazi, wanakaa tu. Unavaa suti tangu Jumatatu, Jumapili mpaka Jumapili nyingine. Hawafanyi chochote. Wao wanatembea tu, Yesu anakupenda. Jamani, watoto hawatakula makaratasi haya. Wanahitaji chakula.
Sawa.
Tusifanye huduma tunayoifanya hii kuwa laana. Hii huduma ni ya baraka. Huduma hii ni ya baraka, niwaambie. Mimi nina uhakika 100% kwamba huduma hii ni ya baraka. Hii huduma ndio imenifanya hivi nilivyo. Yesu amenikuta huko ndani kabisa Masaini nikichunga. Akanitoa huko hata sijui kuvaa, lakini leo amenivisha. Nilikuwa navaa nguo moja, rubega tu moja ambayo inafunika tu upande huu, na hii upande mwingine itakuwa ni ya kuingiza hewa. Lakini huyu Yesu aliponipata tu akanitengeneza ili niweze kufanana vizuri na hiyo huduma nafanya.
Ndio.
Ukifanya kazi hii ya Mungu kwa uaminifu kwa muda, utafanana na hii kazi. Nawaambia ukweli, utafanana nayo tu. Hata ukitaka kuigiza kuvaa kaptula utembee mtaani, huwezi. Hiyo ni ukweli. Hata ukitaka kwenda kulima unajikuta una tai na uko shambani. Sababu ni kazi ndio ni kazi imekufanya mpaka unafanana nayo. Lakini tufanye kazi. Hii huduma sio laana jamani. Sio mahali pa kujificha na kuficha wavivu. Hapana. Yesu alifanya kazi. Miaka yake ya tangu tu alivyo ile miaka 12 tu baada ya kuonekana hekaluni, miaka yote mingine yote hatujamuona mpaka akiwa na miaka 29 tayari kwa ajili ya kubatizwa.
Amina.
Na wataalamu wa Biblia wanasema baba yake alikufa mapema, kwa hivyo alichukua jukumu la kutunza familia kama mtoto wa kwanza. Anaranda mbao, alafu maisha yanasonga. Sasa hii design ya maisha haya yanakuwaje, ambayo tunategemea kanisa lipate kukutunza hivi? Jamani, kanisa lina mwinjilisti, sijui lina mzee wa kanisa, na sio mmoja, wengi, lina mchungaji. Ili kanisa labda lina watu 50. Kanisa lenyewe halijakomaa. Sote tunataka tunyonye kwenye hiyo ziwa peke yake tu. Hiyo kanisa itakufa. Tujiongeze. Kama unategemea kanisa wakulipe mshahara, anza kutoa mawazo yako huko. Ni sawa? Anza, hata kama kanisa wanafanya kwa sehemu, haitoshi mahitaji ya familia yako. Kwa sababu ikiwa Mungu amekuita, yeye atakutunza. Atakupa njia ya kufanya ili utoke. Sio lazima wote tuwe shambani. Kuna wengine ambao wakikaa mjini wataishi. Kuna wengine ambao wanahitaji shambani. Na Mungu ni mzuri. Kwa wale ambao Mungu amewaweka kazi yao shambani ndio watafanikiwa, limeni. Kwa wale ambao mjini, wakikaa mjini wanaweza wakafanya vitu fulani fulani, maisha yakaenda, fanyeni hivyo. Ili huduma hii isije ikawa ni laana kwetu tena. Maana wengine wanasema, ukiuliza, hata kama mkienda kuuliza nyumbani leo, uliza yule binti yako, uliza yule kijana, mwambie mwanangu, unataka kuwa mchungaji? Atakwambia, baki huko na uchungaji wako mwenyewe. Hiyo kazi mimi sitaki. Kwa nini hawataki? Kwa sababu wanavyoona unavyofanya ni kama hii kazi imekuwa yako, kwa hivyo unabeba, unateseka nayo kazi na mwenyewe. Alafu unateseka wewe, kwa nini? Unajitesa mara sijui nini. Hey, huduma haiendi vizuri, niko busy na huduma. Kwani unaweza ukawa busy kuliko Mungu? Kweli? Kanisa moja tu inakuweka busy. Mungu anahangaika na vitu vyote. Anahangaika na majambazi, maana ama mjui Mungu anahangaika na watu wote. Anahangaika na majambazi, maana jambazi naye anaenda kwake anasema, Mungu naomba tu nifanikishe kwa jambazi. Namfanikisha. Yaani Mungu ni wa ajabu. Yuko busy sana. Alafu Tunasema tuko busy. Hakikisha huduma unayoifanya iwe rafiki na familia yako, isionekane kama ni mzigo, isionekane kama ni laana, bali iwe ni kazi ya baraka. Na tukifaulu hivyo, hii kazi itaenda vizuri. Na hatuwezi faulu hivyo, lazima tujitunze wenyewe, lazima tutunze familia zetu. Huwezi kutunza kanisa kama hata nyumbani hutoi matumizi. Nimekutana na maswali mengi kwamba lakini ujue mchungaji akiwa na pesa sana, labda inaweza kumuondolea upako. Niwaambie hivi, ukiwa na pesa unaongeza upako.
Sawa.
Ukiwa na vitu vyako mwenyewe, hakuna kitu inaleta starehe kama unakula vitu vyako mwenyewe.
Ndio. Sawa.
Hii mambo ya kuombaomba watu kila siku, hata kusafiri mahali unataka mchango. Gari umenunua alafu unataka sisi tununue mafuta. Ya kazi gani? Wachana na hiyo gari. Kama huwezi nunua mafuta mwenyewe, usinunue. Wachana nayo. Nunua gari, nunua mafuta pia. Nunua pikipiki, weka mafuta.
Sawa.
Usilaumu watu. Fanya hii kazi iwe safi. Amen. Tujifunze. Huu ni uhakika nawaambia. Yoyote aliyeitwa na Mungu, Mungu anampa mkate wake wa kila siku kwa njia ambayo yeye hajui. Mungu ameniita katika huduma hii ya kumtumikia, na hata sikujua nitaanzaje. Maswali yangu ni kwamba siwezi kufanya hii kazi, maana kazi hii inafanywa na watu wenye elimu kubwa, inafanywa na matajiri, sio mimi. Lakini Mungu ni wa ajabu, kwa sababu ameweka kila kitu kinachotakiwa kwangu ili nionekane vizuri. Aliweka yeye mwenyewe, kwa sababu naweza nikaishi nchi kavu, naweza nikaishi kwenye maji pia, vyote vyote tu. Mahali popote nitakapokuwa naweza nikasurvive hata bila kutegemea mtu mwingine yoyote. Kwa nini? Kwa sababu Mungu ameweka ndani yangu vitu vingi ambavyo vitanisaidia kusonga. Utumishi huu, kazi unayoifanya, lazima kujiongeza, lazima uwe mbunifu katika kazi unayoifanya. Hii kazi ionekane ni baraka, isije ikaonekana kama ni laana. Unarudi nyumbani unapiga miruzi tu, huna chochote, alafu unategemea watu wakukimbilie. Kweli watoto watasema hata kama ni huyo Mungu sisi hatumtaki kwenye familia yetu, awe Mungu wa mchungaji tu, na mimi simtaki. Na mimi naungana na hao watoto, mwenyewe simtaki Mungu kama huyo. Sisemi kwamba hatupungukiwi, lakini isiwe kwamba ni desturi yetu kulialia tu. Kwani nani amewaambia wachungaji wana shida? Watumishi wa Mungu, hivi tuna shida? Mwenye shida anyoshe mkono hapa. Kweli nitakuombea saa hii na shida itaondoka. Nani amewaambia kwamba watumishi tuna shida? Eti kwamba shida zimeandikwa hapa kwetu. Hatuna mihuri ya shida hata siku moja. Sijui kama mnanielewa.
Amin.
Nani amewaambia ninyi ni maskini? Kuna mtu anaweza kumlipa mchungaji? Yupo? Hata World Bank haiwezi kumlipa mchungaji, niwaambie ukweli. Nani anaweza kumlipa mchungaji? Eti kwa hivyo sasa watu wanajivunia 500 500 wanazozitoa. Ndio watu wanasema, hey, ni hela zetu. Hata hiyo suti amevaa ni hizo hela zetu. Zipi? Watu walivyo wachoyo, hata kutoa watoi. Wakitoa wanaanza kukusimangia. Ndio maana anasema fanya kazi. Hata ukivaa suti moja na umenunua mwenyewe inaleta raha. Watu sio wema. Unajua hata kutoa pepo mmoja ni gharama kiasi gani? Kama ni kulipa. Kushauri mtu ambaye anataka kujiua ageuze asijiue tena. Unajua ni pesa ngapi?
Kwa hivyo msijione kama mnafanya kazi ya bure. Ninyi msije mkajiona, maana hata watu wengine wanasema hey, sifanyi kazi ya kanisa hapa. Maana imeonekana kama kazi ya kanisa ndio ya bure. Wapendwa, sisi hatufanyi kazi ya ajabu ajabu, hatufanyi kazi ya ovyo ovyo. Hii kazi ni ya heshima kubwa na Mungu ametuheshimu.
Amina.
Ukiona hivi tunafanya hivi, ujue tunafanya kazi kubwa mno. Hata mkuu wa nchi akifariki, nani anaenda kuzika? Kwa nini wasiende wengine? Na wako wengi mpaka aje Ignas ndio aende akazika. Na unajua malipo yake ni kiasi gani? Wewe unaenda kuzika mtu amekufa. Wengine wanalia, wetu wewe unacheka. Au maana machozi yetu yanaendaga tumboni. Hatupaswi hata unaposhauri mtu haupaswi kulia. Hata kama akisema kitu inachekesha, haupaswi kucheka, unacheka tumboni. Unafikiri mazoezi hayo yote ni gharama? Jamani, kazi tunayofanya ni kazi ya thamani mno, ni kazi kubwa na Mungu ametuheshimu. Kwa hivyo usijidharau, wacha kuweka huduma ya kimungu kuwa katika level ya kawaida kawaida tu. Masaa yote tunavaa makoti. Tafadhali, ni kwa sababu ya baridi leo, lakini masaa yote wachungaji tunapata wamevaa majacket kama wanaendesha toyo. Hata asiye na toyo utakuta anavaa jacket. Jamani, tunafaa kuwa smart. Amen. Sababu hii kazi tunayoifanya ni ya heshima kubwa. Mmefurahi, mmefunga tai, yule hajafunga bado amependeza. Barikiwe sana. Lakini usivae makoti ya kuendeshea pikipiki hata kanisani. Saa zingine unaweza ukajisahau ukaenda madhabahuni ukaanza kukumbuka rough road ambayo ulipita na pikipiki. Hii kazi ni ya baraka. Hii kazi ni nzuri. Kama kuna watu wanasema ni ngumu, hiyo ni ngumu kwake. Sio ngumu kwa sababu hatufanyi wenyewe. Mungu ndio anafanya kupitia sisi. Kwa hivyo ni kazi njema. Amen. Jamani, tunaelewana?
Amina.
Hii kazi ni ya baraka. Kwa hivyo jitunze wewe mwenyewe. Hakikisha kwamba mambo ya hata kama wale ambao wanaanza huduma, hata kama uko katika bado uko chini ya mti, lakini hakikisha nyumbani kunaeleweka. Hakikisha nyumbani ukirudi kuna chakula. Sawa jamani?
Amen.
Tuhakikishe kwamba hata huko nyumbani tukirudi hiyo kanisa ya kwanza, maana kanisa la kwanza ni wapi? Nyumbani. Tukirudi huko hiyo madhabahu nayo kuna mambo yanayoendelea. Tuhakikishe na tujitahidi kwamba kila mara tunaweka mazingira yawe vizuri nyumbani, kanisani, ili watu wa huduma hii ipate kugusa na familia yetu pia. Sio ajabu kwamba ikiwa mchungaji ameitwa na Mungu kwenda mbinguni, hiyo mambo ya uchungaji inasahaulikaga na huduma inasahaulikaga kwenye hiyo familia. Inawezekana ikawa hivyo, inaweza ikatokea hivyo. Lakini ikiwa tunafanya hii huduma na tunashirikisha wenzi wetu pia, ili wao pia wawe sehemu ya huduma hii, itasaidia kazi hiyo iwe nyepesi. Sio lazima awe ameitwa, lakini tunajaribu kufundisha mpaka ajikute mwenyewe ataitwa katika engo gani, si ndio? Tufanye huduma hii pia wahusike na familia zetu. Huwezi kwenda peke yako. Hakikisha unafanya huduma yako iwe baraka kwa watu wengine. Amen.
Amen.
Hiyo huduma iwe baraka. Jitunze, jiweke vizuri. Tunaposema kujitunza, nilizungumza kujitunza ya ndani, nimezungumza kujitunza ya hapa, ninazungumza kujitunza ya mwili mzima. Amen.
Amen.
Huu mwili unahitaji matunzo jamani. Ni sawa? Usipotunza huu mwili, hutaweza kufanya hiyo huduma vizuri. Kula vizuri, hata uvae vizuri. Sipendi, labda itatokea hivyo, lakini sio vizuri sana wachungaji kukutikana kwenye mitumba tu. Yaani sisi hatuendake kuuliza dukani vitu vya bei gani, Utakuta tu akiinua ile na inasema 500 200. Hiyo sipendi. Mchungaji anatokwa na jasho, anahangaika kutafuta itakayomfiti. Shida ya mitume inakujaga oversize. So unaweza ukaotea, lakini ukaotea ambayo haiendi sawa sawa na mitume. Sipendi, lakini sina namna kwamba ningeweza msiende huko. Maana utapata watu wamejikusanya hapo. Mchungaji naye hiyo hapo. Na hao wauzaji walivyokuwa nao na tabia yao ngumu, wakijua wewe ni mchungaji wanasema mchungaji, hiyo inamfaa kabisa. Anatanganya na jina lako inasikika kule mbali. Angalau tujitahidi tu kusanya kusanya pesa zako, nenda kwa fundi, shona tu kanguo kazuri tu, si ni sawa? Ambayo ukivaa watasema yes, huyu ni mtumishi wa Mungu kabisa. Wataona, unajua saa zingine uhitaji hata kujieleza, njia yako inaeleza wewe ni nani. Kama wewe ni mwendesha bodaboda au ni mchungaji, tutajua tu kwa vile ambavyo appearance yako tu inaonyesha wewe ni nani. Miezi iliyopita nikiwa nyumbani, tulienda kwenye mahali wanapouzia, ni mnada wa kuuzia mbuzi. Mchungaji mwenzangu yeye alivaa rubega. Sasa na mimi nimekuwa na shida ya nimeathirika na hizi nguo za Kiswahili. Siwezi vaa Kimasai tena. Hata nikijaribu kuvaa naona kama sijavaa. Sababu saa zote nilijifunza hivyo kwamba saa yoyote, yaani mimi ni mtumishi saa yoyote. Saa yoyote naweza nikahitajika. Nimejifunza hivyo sababu najua mimi ninafanya kazi yangu masaa 24. Sinaga likizo, sinaga mapumziko. Kwa hivyo nikaweka katika akili yangu hivyo kwamba nahitaji nionekane vizuri kila mara, kwa sababu yaweza ikatokea hata msiba imetokea, na hiyo hainaga kwenda kujiandaa tena. Ninaenda mbele kwa mbele tu. Kwa hivyo sokoni pale wakaja watu wa sijui ni TRA walikuja ama watu walikuwa wanakusanya mapato. Mchungaji huyu rafiki yangu alinunua mbuzi wake 6. Sasa wanakamatwa wale watu ambao wanapeleka mbuzi nje ya nchi, na yeye akawa katika miongoni mwa wale watu. Nilipofika nikawaambia, jamani, kwema? Wakanisikiliza kwa heshima kabisa. Nikamwambia mimi ni mchungaji na huyu ni mchungaji mwenzangu. Akasema ah, sio huyu anayepata. Wakasema hapana, wewe tunakuamini wewe ni mchungaji, lakini huyu anapelekaga mifugo huko Kenya. Jamani, huyu ni mchungaji, siwezi kusema uongo, ni mchungaji. Na hao mbuzi waliowanunua hawapeleki nje, anawapeleka nyumbani. Kwa hivyo nikamnusuru yule bwana. Baadaye ananiambia, unajua una raha nayo ya kukaa hivi kila mara. Nikamwambia si ndio, kila mara nawaambia hivi. Kwa hiyo saa zingine kukaa vizuri, kuwa smart ni vizuri sana sana. Amen.
Amina.
Kuna wakati mwingine shilingi inapotea mfukoni, ndio, na utapata mchungaji akitembea unaona kama ana mateke, kumbe ni soli imeisha pembeni huko. Ama ninyi hamjatembelea viatu vya sasa hii maisha ni raha. Kwa wale waliopitia maisha hayo, unatembea na kiatu inarudisha pesa zake mpaka hata inazaa nyingine kiatu, unatembea nayo mpaka inatoboka. Hata ukikutikana na kampuni ya viatu wanaweza wakakuzawadia pea moja bure, maana umetendea haki viatu. Tujitahidi tu, nunua angalau, nunua hata kasuti kamoja na viatu, ung'arishe tu, hata kama una chochote mfukoni. Kaa vizuri, huna shida yoyote. Kama una sasa hivi hela, pesa zitakuja muda wowote tu. Ni sawa? Tujitunze, wacha tuonekane vizuri, maana kile kinachoonekana hivi inawezekana ndani pia ni hivyo. Amen.
Amina.
Naona wachungaji wamefungua zipu ya koti zao za kuendesha pikipiki.